إنما الأعمال بالنيات.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuna sehemu katika darsa ya jana ambayo imebakia, nayo hii darsa aljiala ilikuwa na vigawanyo viwili. Na tuna masala ya kwanza kuijua maana yake na hukumu yake. Masala ya pili al-ahkamu almutaalliqatu biha. Hichi ndio tulichobakisha. Jana tulijua maana yake kilugha, kisheria na dalili, kisha hukumu yake. Leo almas'alatu thalithatu, masala ya pili. Hii masala ya pili al-ahkamu hukumu almutaalliqatu biha, zinazofungamana na jiala. Jiala, ndugu zangu, kwa wale ambao hawakuwa jana wapo, ni mlango ambaye mtu anasema hivi, ni mlango ambaye mtu anasema hivi, kapotelewa na kitu. Baada ya kupotelewa na kitu akatafuta akaona sipati, akasema jamani, mimi natoa ofa, yoyote atakayerejesha kitu changu fulani kilichopotea, mimi nitampa kitu kadhaa. Ndio maana ya huu mlango jiala, yani ofa baada ya yani kumpa mtu ile nini motisha, akileta au akionyesha kwamba ni hiki ni fulani ndio kaiba au hichi hapa. Ndio mlango tulikuwa tunasoma. Sasa leo ni masharti yake, masharti au hukumu zinazofungamana na hilo jambo ambalo tunaliita aljiala, aljialatu, ambaye ni ofa anayetoa yule aliyepoteza chake, au yani katika sura yoyote, katika vile vitu vyovyote ambavyo vinahimiza apate kile anachotaka. Sio, umenielewa? Wayataalaku biljialati, na inafungamana na jiala ambaye ofa anaitoa huyu mtu baada ya kupotelewa na kitu. Alahkamu alatiyatu, hukumu zijazo, hukumu zijazo zinazihusu jiala. Ya kwanza kabisa, alawalu au awala, yushtaratu, imeshurutishwa fil multazimi, kwa yule ambaye ni lazima kulazimiana biljali na juala na ile nini ofa. Na neno iltizami limetumika katika istilaha pia, istilaha ya neno jiala, sawa sawa, iltizamu iwadh ma'lum. Kwa hiyo lile neno linaendelea kutumika, yani yushtaratu, imeshurutishwa fil multazimi, kwa yule aliyeshikamana na kufungamana na kulazimiana biljuuli, na ile ofa, yule aliyeitoa ofa mwenyewe, ayakuna sahiha tasarruf, awe anaweza kuitumia, yuko sawa kuitumia mali yake. Hamna mtu atamwambia sasa wewe kitu fulani kimeibiwa tena unaweka ofa ya nini? Si wachane nacho. Au baada ya kupata yule mtu ambaye ah, bwana wewe umeleta hiki lakini huyu bwana hana fursa ya kufanya ya kuchukua chochote katika mali yake. La, hii itakuwa sio sahihi. Ayakuna sahiha tasarruf, awe anaweza kutumia mali yake yeye mwenyewe. Wa fil amili, ni nani sasa ndo mfanyakazi hapo? Yule aliyesikia ili tangazo na akaenda, bwana nasikia umetoa ofa ya kitu fulani, akija mtu na kitu fulani kilichopotea watoa hiki, anaambia sawa, ambia basi mimi naomba nishike hiyo kazi. Ah, nenda nayo. Kuna kule kushika kazi kutoa ama yoyote ambaye hii ni mlango huo, ni kitu yoyote. Hapa hakuna mkataba, hapa ni maneno yake ndio yatafanyaje, yatazingatiwa. Na kule kuna mtu kabisa, mimi bwana nasimama na jambo hili, mkataba unapita. Si umeelewa bwana? Zote sahihi, zote sahihi. Wa fil amili, na yule atakayesimama kutafuta hili jambo, kuonyesha kilikokwenda hicho anachokitafuta huyu bwana, ili apate ile ofa iliyotolewa, na yeye si aende tu vile vile, ayakuna qadira, au muweza. Sasa kwa mfano mtu ni mlemavu, anakuambia mimi nitatafuta, anapitaje huko anakopita?
Kuna kupanda milimani, kuna kwenda wapi, kuna kusafiri. Yeye ni mlemavu, anatakiwa nini? Anatakiwa yeye msaada. Wewe huyo mwambie hapana. Wewe bwana, kwa kazi hii hutoiweza, si muweza. Si umeelewa? Wewe si muweza au haoni, ni mlemavu wa kuto kuona. Sasa na hiki kitu kinatakiwa, kuna wakati uangalie kama ni gari, uangalie vizuri au nini, sawa? Haiwezekani. Ayakuna kadira au muweza ala al-amali ya ile kazi. Bwana, kilichopotea ni kitu gani? Potea bwana ni mbuzi kadha kadha, au ni ng'ombe au ni ngamia wa rangi fulani, amekaa hivi. Jamaa anapita kwa baadhi ya mazizi, anaangalia, anapita zizi lile zizi, anakwenda kijiji hiki cha pili cha tatu, mwisho wa siku mbona ni hii? Ule wasifu nilioambiwa mbona ni hii? Hapana, hebu ngoje bwana, hebu twende mahala, hebu twende bwana, huyu si ndio? Tayari yule jamaa amemaliza kazi. Suala la huyu bwana kurejeshewa mali yake au ni, lakini yeye tayari ameshaonyesha hiki hapa ndio yenyewe, ndio yenyewe. Wewe utanipa changu sasa, afu utaendelea na process zingine. Simeelewa bwana? Swala la kufikisha kwenye mikono yake yeye yule bwana si la huyu amili, si lazima kwake yeye, ni kuonyesha kiko wapi. Kama itawezekana kuonyesha kurejesha kwenye mikono sahihi, kiko wapi. Kwa hiyo gharama za urejeshaji ni zake yeye bwana. Kitu kinachotakiwa ni kuonyeshwa hiki hapa, hii hapa. Simeelewa? Naam. Thania ya pili, ayakuna al-amalu mubah, iwe ni kazi ya mubah, ya halali jamaa. Yani kilichoibiwa ni kitu cha halali chake huyu bwana, hakudhulumu, ushafahamu, na ni halali hicho kitu, ni halali, hakiingii kwenye haramu. Fala tasihhu, haitosi, yani maana haitofaa ala almuharrami, juu ya kitu ambacho ni cha haramu, kaghina, kama vyombo vya muziki, kama muziki au ngoma au nini. La, katika Uislamu sisi hivi vitu havikubaliki huko, hukubaliki. Au sinaati khamri, au vitu vya kutengenezea pombe, vyombo, mitambo ya pombe, sawa. Mtu akaenda kibaka akachomoa mtambo moja, ile mashine ya pombe ikafanyaje? Ikafeli. Jamaa kila akitafuta anaambiwa bwana, hii labda kupatikana kwake ni wapi? Inatokea mbali kweli, mataifa ya huko mbali kabisa. Lakini uwezekano wa kuingia vibaka anaweza akiingia, kuna mtu akipata uzoefu wa kupita kwa vibaka kuulizia mmoja baada ya mwingine, anaweza akapata. Sasa mara anatoa ofa, bwana, atakayeniletea mtambo wangu fulani ulikuja ukanyofolewa, najua atakuwa ni vibaka tu, atakayeweza kuleta ana kiasi fulani. Wewe Muislamu uruhusiwi, wewe Muislamu unaswali uruhusiwi, sawa? Labda kama unakunywa pombe, maana kunywa pombe ni huko huko tu, sijui umeelewa eh? Lakini wewe usiokunywa pombe uruhusiwi, wacha watu wengine wakatafute. Au nahawihima, au mfano wake, vyote chochote chochote ambacho si halali, si akiruhusiwi. Wewe huwezi kuuza wala huwezi kununua wala huwezi kunufaika nacho, manufaa ya kisheria haifai. Thalitha, ya tatu, alla yuwaqqata al-amalu, asiwekee wakati, siku kadhaa, muda kadhaa, biwakti muhaddad, muda maalum, toka wiki mpaka wiki moja. Hii bana ofa hii ni ndani ya miezi miwili, ikiisha basi. Hiyo ni swala lingine, hiyo hapana. Sasa watu wameingia kwenye gharama zao, inafika dakika ya mwisho unakatisha mkataba, anawalipa nani? Au yule ambaye ulikuwa umefunga naye mkataba amesafiri, ameenda Geita, amekwenda huko. Sasa mwisho wa siku, wakati akiendelea afanikishe lile jambo ili kuja kukionyesha sasa, labda karibu na yeye anapata tetesi kilipo, wewe unasema bwana, kuanzia sasa nimevunja ule mkataba. La, haiwezekani, haiwezekani, si sahihi. Utakuwa unamdhulumu yule uliofunga naye mkataba ambaye ameangamiza mali yake. Alla yuwaqqata al-amalu, alisiwekee wakati ile kazi, biwakti muhaddad, kazi wakati maalum. Falau qala, laiti angelisema man radda jamali, man radda jamali, yoyote atakayenirudisha ngamia wangu ila nihayati al-usbu'i, mpaka mwisho wa wiki hii, falahu dinara, atapata dinari moja. Wiki mwisho hii wiki Ijumaa, yani na maana kama ni wiki hii, baada ya Ijumaa hata kama utaleta una dinari wewe, ndio maana yake.
Ndio nini? Ndio maana yake. Baada ya Ijumaa unaambiwa deadline imeshafanyaje? Imeshaondoka, shapita tayari. Lam yasihu, hii haitoitwa jiala, iende kwenye kitu kingine, sio hapa. Rabia wal akhira annaha aqdun jaiz, ni mkataba ambao ni sahihi, uko sawa sawa, likulli min atarafaini, baina ya pande mbili. Tarafu ni ncha hii na hii, lakini kwa maana ya hapa pande mbili. Nani? Aljailu walamilu, wawili hao. Annaha aqdun jaiz, ni mkataba unaofaa, likulli min atarafaini, ambaye unakusanya ncha mbili. Fasakhuha, kuharibu. Fa in fasakhaha aljailu, ikiwa atauharibu yule nani? Yule aliyeweka ofa, yeye kama yeye mwenyewe wamefunga mkataba watu hawa. Fa in fasakha, ikiwa atauharibu ule mkataba, aljailu, yule aliyetoa ofa akasema kuanzia sasa tena ile ofa ishaisha, na kule falamilu, huyu mfanyakazi aliyekuwa tayari amefunga mkataba na huyu tajiri ambaye amepotelewa na kitu, ujratul mithli, itabidi apewe haki yake yote. Ilikuwa imetangazwa ni dinari au ni dola 200 au 300, lazima ichukue, au ni pesa za Kitanzania lazima achukue. Lazima afanyaje? Lazima achukue. Wa in fasahaha al-amil, ikiwa amil atafika mahala akasema, ah bwana, kuna chosha bwana, ili jambo lako kupata si rahisi, imefika mbali, hichi kitu kimefika wapi? Mbali bwana, ah mimi bwana hiki ngumu. Fala shay'a lahu, hatorudi akamwambie kwamba bwana wewe, bwana naomba unipe haki yangu. Huto nipe nini? Haki yangu, kwa sababu nimefanya kazi lakini kazi yako imekuwa ngumu. Ah, ukivunja ndio umejimaliza mwenyewe. Simenelewa jamaa? Ukivunja umejimaliza mwenyewe. Fala shay'a lahu, hana chochote. Kabla sijaingia kwenye mlango mwingine, kama kuna suali, kabla sijaenda kwenye mlango mwingine. Sawa
Mimi nimepotelewa na kitu changu,
sawa.
nimetangaza, wamekwenda watu wawili au watatu. Sasa hapo itakuwaje? Na wote wametumia gharama, ameipata mmoja wao, hao wawili nao wametumia gharama, hapo wawili itakuwaje?
Walishirikiana.
Kila mtu kwa njia yake na hawafahamiani.
Nasema kuna vitu viwili. Kuna kule mtu kusikia kitu fulani imetolewa ofa, mtu akaingia uwanjani, huyu hana dhamana, huyu hana dhamana. Na aina hiyo si nzuri sana, kwa sababu huyu bwana saa yote akisitisha, wewe huna haki. Ni bora kwenda moja kwa moja kwamba bwana, umesikia umetangaza kitu fulani kitu fulani, unataka mtu akurejeshee, naomba hiyo kazi mimi niichukue, au sisi tuichukue watatu au wanne watano, ikipatikana tutagawana hiyo. Umeelewa? Kwa hiyo inatakiwa iwe hivyo. Lakini kama nyinyi mlichukua majukumu yenu tu bila yeye kumwendea, la, hamna chochote, hamtapata chochote. Umeelewa? Lakini kama kuna mkataba, kwa mfano mathalan kama nilivyosema, mmekaa kwenye meza mkashauriana mkajadiliana, basi tutoke. Ina maana nao ukishatoa hiyo, yani tayari umejifunga. Hakuna siku wala nini, ni mwezi, ni miezi miwili, ni miezi mitatu. Labda jamaa waje tu waseme bwana mzee, tumekwama, kwako ndio salama. Wewe umefanyaje? Umesalimika. Lakini wewe ukijaribu baada ya mkataba kusema kuanzia sasa nimeusimamisha ule mkataba, lazima uwalipe.
Nikuulize,
Naam.
kwenye deni naweza nikamweka mtu, bwana huyu fulani nimemdai, naona hatanilipa, hebu jaribu wewe. Akinilipa namdai 400,000, 100,000 ya kwako, robo inafaa hiyo?
Sasa niwaulize wanafunzi wako hapa. Tulichosoma, mswali mmesikia? Tulichosoma mnasemaje? Ha?
Ehe, tofauti yake kwa
Tulichokisoma ni kitu kilichopotea, sio deni.
Tulichosoma kilichopotea sio deni, kwa sababu deni ina masharti yake. Kuna kusamehe pia, alafu kuna katika deni kuna mambo ya sulh. Umesahau, tulitoka nyuma hapo. As-sulh, sulhu fil mali. Sulhu katika mali ni vipi? Mtu akikwama kulipa, amefika mahala anaomba suluhu ya kwamba apunguziwe mzigo ili aweze kulipa, inaruhusiwa kukaa na kumfanyia nini tahfif ili aweze kulipa. Kwa hiyo hii haingii hivi. Na kwa kuwa deni ilikuwa ni muamala. Deni ilikuwa ni nini jamaa? Ni muamala ambaye umethibiti kinini, imethibiti katika Qur'ani na nini na Sunna. Kwa hiyo huwezi kutumia njia hii. Ukitumia njia hii ni force, unataka kumdhikisha yule anayefanyaje, unayemdai. Kwa hiyo hii njia usiitumie, tumia njia hizi hizi, ima kumsubiria, ima kama umeona imekwama kabisa, basi na wewe unaruhusiwa kumpeleka kwenye mabaraza ya suluhu ambaye yanasimamiwa na hao Waislamu, kiwepo baadhi ya masheikh, peleke pale uangalie ufumbuzi unapatikana vipi. Bwana, mimi silipwi na huyu bwana, sasa ili jambo imefika mahala hata hiyo pesa imepoteza thamani, nina miaka 6 7, huyu bwana haoneshi ushirikiano, sasa tunafanyaje?
Na uwezo anao.
Na uwezo anao. Unaona kwanza ilivyo nzuri hiyo, na uwezo anao. Sasa kaeni kwenye meza inshallah biidhnillah. Bila shaka kuna watu wana maneno yao mazuri, kuna watu wana hikma. Jazakallah khair. Naam. Hassan, mimi sijakupata vizuri. Abu Zubairi umempata vizuri au?
Mimi nimemwelewa.
Sawa.
Kwa hiyo ukamaanisha yule mwenye kutangaza amepotelewa na kitu na akatoa ile ofa, lakini anasema hakuwashirikisha ndugu zake, hapo amepatwa na mauti. Sasa anasema endapo wale ambao hawatangazia wamefanikiwa kuleta kile kilichopotea, je, itakuwaje?
Wala hatujasoma. Hatujasoma. Safi, swali zuri sana. Najua mro ndo maana mimi nakuitaga dokta. Nakuitaga dokta. Hili swali muhimu sana. Kulikuwa na nini? Na mkataba wa nini? Wa tarfain. Sawa sawa eh? Na ulipokuwa tayari huu mkataba umesihi, unaleta ushapata wewe pale, au umefika katikati, umefanyaje? Umekatika ule mkataba. Hapa wallahu aalam. Yani inavyoonyesha wanachuoni yani wameweka sehemu zingine, lakini hapa hawakuweka sana swala hili, ila katika baadhi ya maeneo mengine wanaweza kuwa wameyazungumza kwa urefu, lakini dhahiri ni kwamba chochote kinachokuwa na mkataba tayari, mathalan wewe umeshaathirika na yeye ameshafanyaje, ameondoka. Ikiwa wewe ulikuwa bado haujaondoka na yule ameshafariki kwa hapa, wallahu alam, wewe hutokuwa na chochote, kwa sababu tayari ni jambo kharijan minhu, liko nje na nini, na uwezo wake. La pili, ikiwa wewe tayari umepata, wakati sasa unakipeleka unakirejesha, yeye anafanyaje? Anaondoka, Mwenyezi Mungu anamchukua. Hapa wewe lazima utapata pale, kwa sababu una nini? Una ule mkataba na tayari umepata. Kwa hiyo sehemu katika mirathi yako utafanyaje? Itapewa. Hiyo ni deni tayari. Umeelewa eh? Wallahu a'lam. Allah ndiye mjuzi zaidi katika hili. Naam.
Nimesema hapa sharti la kwanza awe ni mtu mzima mwenye akili timamu na pia mwenye uwezo, kwa maana ile kitu ni cha kwake. Mathalan, imetokea kuna mtu mmoja kuna baiskeli za kukodi, kaenda mahala kafunga, kaingia kwenye kufanya shughuli yake, ametoka haipo. Je, mtu huyo anaweza kutoa jaala kwa maana ya watu huyo aloibiwa, ambaye imeibiwa iko mikononi mwake? Nipata hapo.
Bado sijakupata.
Kuna mahala baiskeli za kukodisha, mathalani bei kadhaa kwa muda wa lisali moja. Nimekodisha, nikaenda ninakoenda, nikafika pale nikaifunga, Alafu nikaenda kwenye kutatua lile ambalo nimeenda kulitatua, kutoka baiskeli haipo, mimi nikatangaza kwamba bana, atakaye fanikisha baiskeli hii kupatikana, mimi sasa sio yule atakayepatikana, nikusaidia kupatikana, nitatoa kadha. Je, mimi nilotangaza kisheria nitakaje?
Sawa. Kwanza uzuri, mimi bwana mabwana, Mwenyezi Mungu amrehemu, katika mabwana wakati nasoma nilishawahi kupanga kwa bwana mmoja alikuwa anafanya hii kazi, ni mtu wa Singida Miramba. Ile mikataba huwa wewe unapokodishwa ile baskeli ikiondoka katika mikono yako unalipa. Ndio mkataba ulivyo, si umeelewa? Ndio mkataba ulivyo, umeelewa? Lakini taifa. Lakini tukirudi nyuma, kabla sijajibu swali lako, haya mambo tuyaweke vizuri. Ni wakati gani mtu anakuwa na dhamana ya kulipa kilichopotea ambacho si chake? Jamani, tuko pamoja? Si chako alafu kimepotelea kwenye mikono yako, au kimepata maafa cha kuazima, kimepata maafa kwenye mikono yako. Ni wakati gani sheria inasema ulipe? Sheria ya Kiislamu, lakini sheria nini ya Kiislamu? Naam. Nani anaweza kujibu? Naam.
Poteza kwa uzembe.
Kupoteza kwa nini? Kwa uzembe. Moja, ehe. Ukipoteza kwa uzembe huna nini?
Una dhamana.
Una dhamana.
Una dhamana.
Una dhamana ya kulipa.
Una dhamana.
Una dhamana ya kulipa.
Uzembe.
Si uzembe? Taib. Ehe. Lingine? Mwingine? Umenyanyua mkono au ndio ilikuwa jawabu hilo hilo? Taib. Wakati gani ambao wewe hutakiwi kulipa pamoja na kuwa kimepotelea kwako? Wakati gani? Kwa mtu ambaye anamwogopa Allah, ndugu yako katika imani anamwogopa Allah, akakupa kitu, au katika nchi za Kiislamu tuseme hivi, wakati gani? Naam.
Pale ambapo mathalan kimepotea lakini ikachunguzwa kiko nje ya uwezo wako kimepotea, au kimepata madhara lakini nje ya uwezo wako.
Nje ya nini? Yani hukufanya uzembe. Mathalan ndo unatoka tu hivi ukazingirwa na watu, labda ilikuwa ni kijiji kutoka kijiji kingine, vijana wakakuzingira, wakakujeruhi, wakachukua ile baskeli. Lakini lazima kuwa na uchunguzi, isije kuwa ulipanga njama upigopigo kidogo mali ifanyaje iondoke. Lazima kuwa na uchunguzi. Au bahati mbaya umekichukua kile, kama hivi anavyosema dukani, baskeli kile kifunguo cha kufunga na kuegesha kile ni sababu ndogo sana, ile sio funguo ile, yani ni kitu kidogo sana. Saa ingine hata kipigizo tu juu hivi kwenye tairi inaruka, ile ni uzembe, utalipa. Inatakiwa alal akali, labda una mnyororo wako umefunga labda kwenye nguzo ya umeme, au una mtu umefanyaje umempa kwenye nguzo, au kuna mtu ambaye bana, mimi hapa naingia hapa, hii hapa naomba nilidie. Yani kuwe na mazingira ya kuchukua tahadhari, si umeelewa? Lakini ukipoteza kwa uzembe utalipa. Sasa hii ilikuwa ni kwa ajili ya faida. Tunakwenda kwenye swali sasa. Ikiwa huyu bwana amepoteza, anatakiwa alipe kule. Wakati anajipanga kulipa, anatoa udhuru kule, nipe muda, na lazima alipe. Je, yeye anaweza kutoa jiala? Naam, kwa sababu umepotelewa, ilikuwa kwenye miliki yako, ni kama chako, na ndio kwa maana unalipa leo, ndio kwa maana unafanyaje? Unalipa. Kwa hiyo wewe unatoa jiala, si umeelewa eh? Unaweza kutoa nini? Jiala. Na unaweza hata ukalipa kule thamani, ukaenda kule ukalipa thamani ya watu, na huku unaisubiria huku, siku ikija basi inakuwa ni mali yako. Wallahu a'lam. Naam. Haya, twendeni mbele. Albabu alhadi wal 20, mlango wa 21, alluqtatu kiokotwa, walaqiti na aliyookota, yani hukumu za kile kilichookotwa na aliyookota wana hukumu gani? Yani tunamaanisha hao wawili wote tutawaangalia kila moja Anatakiwa kaaje? Hichi kilichookotwa kimekaaje? Na huyu muokotaji naye amekaaje? Hapa nasema almasalatu alula, masala ya kwanza, maana luqtati, maana ya kiokotwa, wa hukumuha, na hukumu yake. Maana hasa kuokota ni vipi, ni sura ya namna gani? Kwamba je, hii sura umeokota? Umeelewa? Lakini mtu anaweza kuwa hapa msikitini akapata 1000, huyu ameokota hapa ndani ya msikiti, na akipata hapa, akichukua hapa, je, anaruhusiwa kuchukua? Na kama anachukua anapeleka wapi? Hivi ndio vitu ambavyo tunataka tuangalie. Umeelewa eh? Mtu anaokota alafu hana uwezo wa kwenda kutangaza, mgeni katika mji huyu vipi? Navyo ni vitu ambavyo vingine havitakuwa na majibu ya leo. Hii itakuwa na majibu ni katika mlango ambao kidogo unaweza tukaumaliza wiki ijayo, tena kwa shida, kwa shida. Ni bado ni mlango mpana sana, kwa sababu ndio mazingira yetu. Kuna kiwango kilichookotwa, hichi kikiokotwa kiwango hichi kinakuwa na hukumu gani? Kipi ambacho mimi nikiokota naweza tu nikatumia moja kwa moja, na kipi siruhusiwi? Na je, dakika ya mwisho ulichokota unatakiwa unufaike wewe au mwingine? Na akinufaika mwingine, je, siku ile mtu mwenye haki yake akija unafanyaje? Hivi ni vitu ambavyo tutafanyaje, tutasoma ndani ya mlango huu. Kwa hiyo kuna mambo mengi, msije mkasema nijibu haya maswali ndio leo hapa. Msije mkasema hivi. Hii ni sura ya lile somo, sawa? Bado masharti yake. Sasa tuangalie katika lugha neno al-luqtatu. Maanaha, maana yake namba moja, awalan maanaha, maana yake al-luqtatu lughatan, al-luqta kiokotwa kilugha, ashay'ul malqut ni kitu kilichofanyaje, kilichookotwa, kimekutwa kinazagazaga, mtu akachukua kile, kinaitwa malqut, kilichookotwa. Wa hiya ismu shay, nalo ni jina la kitu. Ismu shay, jina la kitu, alladhi, kitu ambacho, najiduhu mulqa, tumekikuta kimetupwa, mulqa, imma fi turqat, fi alaswaq, fi alfalat, fi aljibal, inaweza kuwa kiko barabarani, sokoni, huko sehemu za wazi, iko huko kwenye nini, milima, hiki hapo umekipata. Wa hiya ismu shay, ismu shay ni jina la kitu, alladhi ambacho, najiduhu tunakipata, au tajiduhu, tajiduhu unakipata, mulqa kimetupwa, fataakhudhuhu wewe unafanyaje? Unakichukua, tayari umeokota, kwa sababu hakikuwa chako, umekikuta katika mazingira hapa bwana, hakuna mtu anaweza kuhifadhi kitu hapa, hiki kimepotea. Umeelewa? Lakini hakuna mtu, ni nani anaweza kaenda kaweka pesa pale barabarani katikati, hiyo shilingi 50,000, sawa sawa, hiyo wallet ndani yake kuna 300,000, nani anaweza kwenda kwa hiyo? Imepotea, kimepotea na kimepotezwa yeye. Sasa wewe ndio mnusuru wake, umeenda pale. Hii ni lugha. Sheria ambayo ndio sisi inatuhusu zaidi, tulikuwa tunajaribu kudadavua na kuangalia kiokoto hasa. Sasa hapa asema katika sheria, fi shar'i, katika sheria, hiya akhdhu mali, ni kuchukua mali, kuichukua mali muhtarami, yenye kuheshimika. Mali muhtaramu, malu halal ghairu harami, mali halali ndio muhtaram, si kilevya, si marungi. Unaona kwenda pale bwana, nimepata kilo 1 ya gomba, hamna hicho, nimeokota, hamna hiyo, sawa. Ama marungi hayo hayaokotwi, bali yaache haribike huko, sababu inaharibu vichwa vya watu, si umeelewa? Wa hiya akhdhu mali, ni kuchukua mali muhtaram, yenye kuheshimika, maji nini chochote, unaona pesa nini, dhahabu, fedha zote ndio mali muhtaram. Min madhayaati, kuiepusha isipotee, Kuiepusha isipotee, kwa sababu ukiacha pale ni nini? Ni madhannati adhiya, ni kwamba kitapotea saa yoyote. Wewe sasa kimekuja mbele yako, mali muhtaram iko mbele yako, ichukue mudhayaati, kuepusha isije ikapotea. Liyahfadhahu, ili uhifadhi. Unapochukua sio ukatumie. Liyahfadhahu, ili afanyaje? Aihifadhi. Wakati unahifadhi inamsubiria nani? Mwenyewe. Au liyatamallakahu, au aimiliki itakapokuwa ile mali ni kiwango cha chini ambacho sheria inamruhusu. Sawa sawa, eh? Sheria inafanyaje? Inamruhusu, na tutakuja zungumza ni kiwango gani, ni vitu gani vimepigiwa mfano kwamba bana hiki haiwezekani ukaokota ukaanza shilingi kwa mfano 100 unaokota 100 unatangaza ni ya nani? Hii ngumu. Au penseli barabarani. Sawa, lakini viwango tutakuja kuangalia ni vya aina gani, wanazuoni wanapigia mfano kama kuanzia wapi kuelekea wapi. Sawa, lakini hivi nilivyokupigia ni vya chini zaidi, yani kile kitu ambacho wewe mwenyewe hata ni shida. Sengine ukiona 100, maana 100 sasa hivi sana itanunua pipi moja. Itanunua nini? Pipi moja. Maana hata ukipewa mbili ni kama vile yani bahati bahati tu. Hapa pipi mbili. Simeelewa eh? Hata wale jamaa wanapiga moshi wale. Wapuliza moshi wale. Siku hizi nasikia ni 200. Apiga kifegi wale. Tunawaombea dua Mwenyezi Mungu aache kuvuta sigara. Zinawaumiza. Sigara hapana, haifai katika sheria ya Kiislamu. Tayib. Liyahfadhahu, ili apate kuhifadhi, au liyatamallakahu, ili apate kuimiliki, ije kwenye nini? Kwenye miliki yake. Lakini nini? Ije kwenye miliki baada taarifi, baada ya kufanyaje? Baada ya kutangaza. Baada taarifi, baada ya kutangaza. Ziko dakika hapa, lakini hizi dakika ziko njia panda. Leo ni Jumatano, si ndio? Kisoma leo uje usherehe darasa Jumanne ijayo, mumkini haikubaliki. Na kisoma nusu hii hadithi inakuja hii inaungana paka mwisho. Kwa hiyo leo naona nitoe ofa ya hizi dakika, hakuna njia. Ila kama kutakuwa na swali, kuna dakika 10, sio 10, huwa tunasema dakika 7. Hizi haziwezi kutusogeza. Labda tupokee tu kama kuna swali ndani ya mada au nje ya mada, lakini tunatanguliza ndani ya nini kwanza? Ya mada. Huku naona tumekaa sawa.
Sasa
Naam.
Basi kama
Naam. Anza, muda huko, alafu tamalizia Abu Hudhaifa.
nilikuwa na kitu cha kwamba wewe sasa, yani shirika kwa ajili ya kuokota vitu vile ambavyo vimepotea, na kuwa
Bwana umsikilizi wewe ndio ulikuwa mtarjama. Usikilize kwanza. Usitoke kwanza, unijifasirie swali ndio uondoke. Anza.
kwamba hivi kwa sababu mtu kaisha nini shirika kwa ajili ya kuokota vitu na akakuwa wanamlipa kiasi kidogo cha hela kwa ajili ya kuchukua vile vitu kwamba nikaisema hapo pia kumkaje.
Umemwelewa? Aya, nenda. Huyo amemwelewa. Aya, naam.
Ina maana yeye anasema hivi, yaani mtu afungue shirika mfano la kuokota vile vitu ambavyo vimepotea. Sasa hapo katika hukumu inakuwaje?
Yani kama vile tunavyosema mafqudati. Mafqudati ni kila kilichopotewa kinapelekwa pale. Hii iko katika nchi za Kiislamu. Huku kwetu uruhusiwi. Huku kwetu hautoruhusiwa. Kwa sababu kule kichi ni kitengo maalum. Kwa mfano mathalan haramu ya Makka. Haramu ya Makka, haramu ya Madina ina mafqudati. Ukipata chochote ndani ya haramu, nje ya haramu, ndani, unakwenda tu pale pale, ni vitambulisho vya watu, unakwenda unakabidhi, vinachukuliwa, kila kitu vinaikwa pale. Wenyewe ndio wanamtafuta aliyepoteza.
Sawa, lakini huku hapana. Huku kuziko sheria kwamba ulichokipoteza ukipeleke katika vyombo vinavyohusika ili mwenyewe ajulikane ni nani. Sawa. Mathala leo umepata hawia, kitambulisho cha NIDA hiki hapa. Sasa utakipelekaje mahala na inajulikana mtu mwenyewe pengineo yuko pale, labda kama namba ya simu tu hauna, unakipeleka kwa balozi wa mwenyekiti, mwenyekiti naye atakipeleka, kitafika huko. Sawa sawa. Au utakipeleka polisi moja kwa moja, jamani, kuna hii hapa nimekuta kitambulisho hiki na nini na pesa zake hizi na kila kitu, hivi vitu hivi hapa, mimi dhamana yangu nimetoka kwenye dhamana basi. Tayib. Abu Hudhaifa, tumalizie na swali la mwisho.
Nilikuwa naulizia kuhusu kuokota kitu hai, yani kiumbe hai kama mnyama, mtoto kama hivyo wadogo, unaweza kumuokota ukamtangaza kama wanavyofanya sasa hivi au.
Lakini sheria zilizoko kwenye wanyama ipo, huku mbele kwenye nyama ipo, wala usipate shida. Tutafika tutazungumza wanyama gani ambayo utamuokota na mnyama gani uruhusiwi kumuokota. Kuna mnyama anaweza kujilinda yenyewe mwenyewe na hao wanyama wabaya kama kina simba kina nani, ule umuokote. Sasa hawa, huyu mtoto hayuko katika hukumu ya lukta. Mtoto hayuko katika hukumu ya nini? Ya lukta, bali huu ni mlango kwamba huyu amepotea tu, yeye ni dhal, amepotea, dhalla tariq. Kwa hiyo unachotakiwa ni kutokana na sheria zetu, unatakiwa umchukue umpeleke kwa mwenye balozi au mwenyekiti. Huo ni msaada mkubwa. Unampeleka bwana wewe, anajieleza. Kama anajieleza ni bora sana kwako. Wengine anaweza kusema mpaka na namba ya simu, ufikishi huko, unajaribu kufanya mawasiliano, njoeni basi. Kama analala lakini utoe taarifa, kwa sababu huyu ni mwanadamu. Huyu ni nini? Allah anaweza akamchukua usiku, nani atakuelewa? Hakuna atakuelewa. Umwambie mwenyekiti, mwenyekiti ndio akwambie basi hakuna tatizo, kama wenyewe wako athibitishe na yeye, ili likitokea lolote yeye asimame. Umeelewa? Yaani suala la kupokea watu kienyeji kwa wakati huu hairuhusiwi kabisa, na ni hatari kweli. Umekuja mtu yoyote, na ndio kwa maana hata kuna ile sheria ilikuwa japo watu wanaipuuzia. Umejiliwa na wageni, kumwambia mwenyekiti wa mtaa au balozi, bwana mimi kwangu na wageni wawili watatu. Wajua hili jambo mnalipuuzia, lakini jambo la muhimu sana. Umeelewa? Huyu mtu amekuja ni ndugu yako, lakini je, unamjua kiundani? Umeelewa? Lakini ni ndugu yako amekuja, sawa. Au umekuja kuna watu ni jamaa zako ulikuwa nao wamekuja. Swala la kumwambia mtu leo unaye hivi, kesho anabadilika kama upepo. Na ndio maana mtu hawezi kulaumiwa kwa kulea. Na ukikuta mtu analaumu mtu, huyu jamaa bwana, huyu mtoto fulani bwana hajui kulea, ujue huyu anachokisema haelewi. Au unaona ule ile, unaona ile madrasa ile pale pale hakuna akhlaq wala tabia bwana. Utakuta vijana saa nyingine na mabinti sijui, ala ya akhi, huyu mtu ana akili yake na ana kila kitu chake, unaniambiaje mimi nimemlea? Akitoka niye mwenyewe. Sasa unataka kufanya kukosoa kina Nuhu alayhi salam. Nuhu hakuwa na mtoto. Yule mtoto Mwenyezi Mungu alimwambiaje? Si wako huyu, matendo yake ni nini? Ni mabaya. Mke wa Lutu hakushirikiana na wale watu. Mke wa nabii. Si umeelewa? Sasa kuna baadhi ya mambo mengine tu tunaangalia cha kusema. Sawa. Tu tunaangalia cha kusema. Kwa hiyo bwana, wewe ukiasalimini, ukiachana na mtu mlikuwa naye umeachana naye, wakati wapo ni vyema kutoa taarifa. Balozi, bwana, mimi na watu wangu, mwenyekiti na ndugu zangu kadhaa wawili watatu nao hapa. Hata kukiwa na lolote kwako kheri, ni serikali ile inajua. Kweli bwana, hao ni wageni walikuja kumtembelea. Lingine husiki nalo. Umeelewa? Lakini mtoto bwana utamchukua, sio umlete msikitini kama wanavyofanya sasa hivi. Analetwa msikitini, imamu anasema bwana kuna mtoto tunamtangaza. Hili jambo alipo. Au chochote kinapatikana pale saa inaletwa. Imamu anasema jamani kuna mtu kule kulikuwa na tawadhu, saa iko hapa. Hayo makosa makubwa sana. Mtu anaweza sema sasa tufanyaje? Tutakwambia njia mbadala. Lakini hii mimbari hii speaker hapa hairuhusiwi kutangaza vitu, sio matangazo hii. Si umeelewa jamani? Hii sio ya matangazo, ni ya ibada, adhana na ibada na hutuba. Ndio kazi yake. Ukitaka kutangaza kule, kasimama pale mlangoni pale.
Wakati watu wanatoka, jamani nimepotelewa na watu, yuko huku. Na tutakuja kuangalia jinsi ya kutangaza ulichokipata, ndio pale tutakuwa tumepata nini. Lakini kifupi Mtume anasema idha ra'aita rajulan yanshudu dhalan fil masjid faqul lahu la radda Allahu alayk, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema ukimwona mtu anatangaza kilichopotea msikitini, jamani nimepoteza sijui mbuzi, sijui nimepoteza watoto, sijui nimepoteza nini mali, sunna mwambie hivi, Mwenyezi Mungu huyu jamaa usimregeshee, viende moja kwa moja. Umeelewa? Viende moja kwa moja. Hii msikiti sio kazi yake bwana. Kwa hiyo lazima watoa matangazo misikitini wao wanajua sheria, si kutoa matangazo tu. Matangazo yawe yanathibitika kwamba haya yanaendana, yana maslahi. Kuna tangazo lina maslahi, kama mfano mathalan, jamani ndugu yetu fulani amefariki. Sawa? Amefariki saa ngapi? Amefariki leo asubuhi, anaswaliwa Masjid al-Jumaa mathalan, salati al-asr. Salati nini? Mnatangaziwa, ndugu wangu tuende tukafanyaje? Tukamsali. Basi ndo maneno yashaisha hivyo. Sio asubuhi unatangaza, dhuhuri unatangaza, hiyo hiyo moja pia hairuhusiwi. Sasa utakufanya tena hapo mahala pa matangazo bwana. Mara moja inatosha. Hizi adabu za msikiti lazima zifuatwe. Hii ni nyumba ya Allah, ina utaratibu wake. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, insha Allah tutaishia hapa. Kwa hiyo wiki ijayo Allah akitupa uhai tutaendelea na huu mlango, kiokotwa na aliyeokota ndani ya Uislamu. Unazungumzaje kuhusu masala haya? Wallahu a'la wa a'lam. Sallallahu wasallam, walhamdulillah, wa jazakumullahu khair wa barakallahu fikum.